Kuna kitu nimeona kwenye mtandao na napenda nizungumzie. Mkiangalia hapa behind me is Nairobi. Nataka nizungumze na ndugu yangu Bahati. Just here at 40 Suits. Just to talk to my brother Bahati. Sometimes we are all parents, you are a father. But when you post yourself, umevalia nguo za mke wako. Ile ya kwanza tulifikiria ni content, ulikuwa umevaa dress. Hii ya pili nayo, wakati unavaa bra na baika ya bibi yako, watoto wako wakiwa shule ama wameanza ile mchongo wa ano, alafu mtoto anamchongoa anamwambia, "Wewe babaka anavalianga baika." Eh? Hiyo matusi itashame mtoto wako sana. Secondly, are we trying to teach the young people that they can also wear like women, be like women? Are you supporting LGBTQ? Inaitwa LGBTQ gayism. Because now you are a leader. I know you are a leader. You once vied for a position. And as a government official, sometimes let's not focus tu kusafisha Nairobi. Lazima pia tutasafisha uozo kama hii ya Bahati. Bahati, you are a shaming man. And when I see such kind of photos, even my son was asking, "Daddy, yani wanaume wanavaanga nguo za kina mama, si daddy uende uvae ya mami?" I was like, what is this? Because our kids have access to internet. So Bahati, what you are doing is not right. In fact, you should have apologized to the society of men and to the women, because what you are trying to portray is not a good image. You are encouraging gayism, you are encouraging bad morals, and also you are a disappointment to your own children. Your own children in school will be bullied by those photos. How will they defend themselves? Watakuwa wanatukana, wanaambiwa wewe ndio uvae kama babako anavaa kama mama. Huh? To my brother, I know it's not the right time because I'm also not feeling well, but I said I should pass this message to you, my brother. I'm off from office. I think this is the right time to pass this message and tell people about good morals. Na nimeona pia Kanini anasema ati amejibu ati yeye anafanya biashara ya watu wakubwa. You cannot be posting such videos and you claim to be a good si ungeficha basi sura yako, vae mask, weke hizo vitu kwenye mitandao kama ni vitu unataka usijulikane. So action needs to be taken against you. You can't continue exposing such bad morals to our young girls and you expect us to celebrate you. We can't celebrate you. For those men celebrating that she's uniting Africa, sijui apewe Ministry of Water. Sasa Ministry of Water hiyo ndio apeleke. Na if you want a decent job, I have people have called and they have offered to give you a job. Uende ukuwe ule seat filler wa clubs, you'll be paid well. It will be enough to pay your rent. Ama wale influencer wa kujaza club, to be enough to pay for your rent and your stay and your accommodation and everything and your entertainment. I have that job offer for you, Kanini Alicia. Look for me, I'll give you that job, but not what you are doing that you are earning out of it. You are encouraging our girls to be doing bad morals. Miaka ikija watoto wajipate kwenye mitandao, wanaona picha zako ukiwa uchi, watoto wako ama wajukuu. Hiyo ni image gani unaletea watoto wako? You will be a disgrace to your own children. So I'll not keep tired from telling you people to do what's right. Bahati na Alicia Kanini mko same WhatsApp group. The difference is that Alicia yeye anaweka kwenye mtandao, wewe una expose uozo ambayo haifai katika jamii ya wanaume na watoto wa kiume wakiona hivyo, you are encouraging watoto waingie hii vitu yenye tunachukia inaitwa LGBTQ. Thank you.